Mishughuliko yake ya kuchunga mbuzi na kondoo, Mungu akajitokeza kupitia malaika wa Bwana katika kijiti kinachowaka moto usizoteketea. Mungu akazisimamisha ratiba za Musa za kuchunga kondoo na mbuzi, akamfanya kuwa ni mchungaji wa wana wa Israeli, akamwambia na kutuma kulitoa kundi langu katika nchi ya Misri na kulileka na kulipeleka katika nchi ya Kanaani. Hii ni kundi la pili, hii ni engo ya pili. Tuko sawa sawa? Yuko mtu anaitwa Gideon kwenye Waamuzi sura ya 6 pale mstari wa 11. Gideon, Mungu alimkuta akifanya shughuli zake. Wamidiani walikuwa wakiwavamia wana wa Israeli na kuwateka na kuharibu mashamba yao na kuharibu mali zao. Kwa hiyo Gideon, wakati wa Midiani wanafanyia fujo wana wa Israeli, kwa sababu Waisraeli walianza kumtumikia Mungu wakatumikia miungu mingine, Mungu akaweka wana wa Israeli mikononi mwa Midiani. Kwa Wamidiani wakawatesa kwa miaka 7. Wakati wa mateso miaka 7, wana wa Israeli wakamlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao, akamtuma malaika wake, akamkuta Gideon akiwa amekaa chini ya mti. Biblia inasema Gideon alikuwa anaendelea kupeta ngano, kupeta ngano akiwa amekaa chini ya mti. Katika shughuli ya kupeta ngano ya kila siku kwa kujificha akiwaogopa Wamidian, Mungu anasimamisha shughuli ya Gideon alikuwa anaifanya, anaingiza ratiba yake, anaambia kuanzia sasa hivi wewe ni mtu shujaa, nitakutumia kufanya moja mbili tatu. Anayua ratiba ya kibinadamu, ana introduce ratiba ya kimungu ichukue nafasi. Kuna mtu mmoja sasa kunielewa vizuri eh? Tunamwona Mtume Paulo alikuwa anaitwa Sauli kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9, akiwa njiani akielekea Dameski, Biblia inasema alienda kwa kuhani mkuu kuomba barua, makuhani wa masinagogi kuomba barua ili apate kibali ya kuwatesa wale ambao walikuwa wanalitia jina la Yesu Kristo, kulitesa kanisa la Kristo. Alipata kibali kwa kuhani mkuu wa masinagogi. Akiwa njiani anaelekea Dameski, Yesu akamtokea akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unalitesa kanisa langu? Alikuwa katika mission ya kufanya uharibifu. Hata hivi leo wengi tumeokolewa, tulikuwa katika mission ya anasa, mission ya starehe, mission ya uharibifu, mission ya giza duniani. Katika misheni zetu ratiba za Mungu zikachukua nafasi, zikazima zile ratiba zetu na shughuli zetu za kibinadamu, na shughuli na ratiba za Mungu zikaanza kuchukua nafasi mpaka hivi leo. Nimefurahi nimeona binti mmoja ameposti picha, amepiga picha wakiwa baa, sio klabu gani, zamani sana. Alikuwa ananyoa anaweka na kiwei chake hapa. Ukiangalia kweli unaona kwamba kweli walikuwa watu wa duniani. Naona bia zao wamezeka pale. Akasema namshukuru Mungu, rafiki yangu nilikuwa naye duniani tukinywa bia na sasa hivi tumevuka wote, tupo kwa Yesu. Natamani watu wawe na shuhuda kama hizo. Katika ratiba za kibinadamu ulizokuwa nazo, Mungu akaingilia kati, akakuintroduce ratiba zake. Ratiba zako zikafa, mienendo yako ikafa, njia yako ikafa, ile ratiba ya Mungu ikaanza kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Yule Sauli alikuwa analitesa na kulipiga na kuliua na kulikamata kanisa la Kristo, wale watumishi wa Mungu. Mungu akambadilisha kuwa ni mtu wa kuonyesha upendo juu ya watu, juu ya kanisa la Kristo na kutangaza habari za Kristo Yesu, yule ambaye alikuwa anawatesa watu ambao walikuwa wanawatangaza hapo awali. Tamani ratiba za Mungu zichukue nafasi ndani ya ratiba zako. Mapenzi ya Mungu hayawezi yakatimia kama ratiba ya Mungu haitaruhusiwa ichukue nafasi. Iwe unafanya biashara, ujasiriamali, sehemu yako ya kazi, kuna namna Mungu anataka kujitwalia utukufu kwa sababu ya uwepo wako wewe kwenye ratiba yako ulionayo ya kila siku. Tuko sawa sawa? Utaanza kuona wengi wanaponywa, wengi wanafunguliwa, wengi wanamjua Kristo, wengi wanamjua Mungu wa pekee wa kweli, kwa sababu umeruhusu ratiba ya Mungu ichukue nafasi katikati ya ratiba zako. Yuko Simoni Bar-yona akiwa na ndugu zake Yakobo, James, wakiwa baharini wanafanya shughuli zao za kuvua samaki, Yesu akawatokea akawaambia, simamisheni, kuanzia leo mtaanza kuvua nafsi za watu, sio samaki. Hawa shughuli zao za kibinadamu ziliwekwa pembeni, zilikufa kabisa, zile za Mungu zikachukua nafasi ya 100%. Ni tofauti na hawa ambao zilikuwa zinaendelea na za Mungu zinafanyaje? Zilikuwa zinaendelea pia. Wapo akina Zebedayo na wengine, shughuli zao zilikufa, wakamfuata Yesu Kristo, wakaanza kuzitimiliza zile za kimungu kwanza. Yuko mtu anaitwa Mathayo. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 4, anasemaje? Soma pale Mathayo sura ya 9.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, "Nifuate."
Ehe.
Akaondoka akamfuata.
Forodhani maana yake ni ofisi ya wakusanya kodi. Forodhani maana yake nini? Ofisi ya kukusanya kodi. Mathayo huyu aliye kitabu cha Mathayo alikuwa ni kama kamishna wa TRA wakati ule. Ni bosi wa TRA, the top. Imagine sasa hivi Mungu anamtokea kamishna wa TRA, anamwambia acha shughuli zako za TRA, njoo unitumikie. Yuko mfano wa mtumishi hapo. Yeah. Ameacha mambo ya TRA, asema anamtumikia Mungu. Ana kanisa, ana shule, ana nini? Aliitika wito wa Mungu, shughuli zake zikaacha, na Mungu anambariki na fedha ziyapungua mpaka hivi leo.